Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Leo tunaanza kitabu chetu Usulul Mawarith wal Hisab al Hadith, tariqatun mubtakiratun wa hadithatun lihalli masail al faraid. Kitabu chetu kinaitwa Misingi ya Mirathi na Hesabu za Kisasa, njia ya ubunifu na ya kisasa ya kutatua masala ya mirathi. Kitabu hiki kimeandaliwa na Dr. Ali ibn Saad Al Osaimi, udhu hay'ati at-tadris bi kulliyati ad-dirasat al-qada'iyya wal anzima, ni mwanamemba wa baraza la kufundisha kwenye kitivo cha masomo au mafunzo ya mahakama na kanuni. Kitabu hiki, ndugu zangu Waislam, ni kitabu ambacho kimekuja kugeuza mfumo wa kutatua masala ya faraid au ya mirathi kwa wale ambao ni wanafunzi kwa kutumia uslubu wa kisasa ambao tunausoma shuleni. Kwa hiyo hii ni katika njia ambayo inamrahisishia mwanafunzi kuelewa masala ya faraid kwa njia fupi kabisa na nyepesi. Inshallah tutaanza na muqaddima. Anasema mtunzi wa kitabu, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mrehemevu. Muqaddima, utangulizi. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Sifa njema zote anazistahiki Allah ye peke yake, na sala na salamu ziwe kwa mtume wa Allah. Amma baada ya hayo, fa innal haqqa subhana yaqulu fi kitabihi al-aziz, walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min muddakir. Anasema al-Haq, moja katika majina ya Allah, yeye ambaye ametakasika, anasema katika kitabu chake kitukufu, na tumekwisha rahisisha Qur'ani hii kwa ajili ya ukumbusho. Je, kuna atakayekumbuka? Wa mimma awrada Allahu fi kitabihi qawluhu yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Na katika mambo ambayo Allah kayaleta katika Qur'ani yake ni kauli yake Allah, anakuhusieni kwa watoto wenu, mwanaume awe na fungu la mfano wa wanawake wawili. Aya. Wayaqul walakum nisfu ma taraka azwajukum, na Allah anasema na nyie mna nusu ya yale ambayo wameacha wake zenu. Al-aya. Wayaqul yastaftunak qulillahu yuftikum fil kalala, wanakuomba fatwa, sema Allah anakupa fatwa kwa alkalala. Alkalala ni mtu aliyefariki hana wazazi wala watoto. Wayaqul wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah, na anasema Allah, na wenye undugu baadhi yao kwa wao ni aula kwenye kitabu cha Allah. Wala shakka anna hadhihi alayat mimma yassara Allahu fahmahu, na haina shaka kwamba hizi aya ni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amerahisisha ufahamu wake. Walmutaammil fiha yudriku hatman wuduha alhalat allati bayyanaha Allahu fi kitabihi bihaythu law fahimaha wa hafidhaha at-talib waja'alaha al-asla alladhi yastadhkiruhu wa yastanbitu minhu لسهل عليه حل المسائل بشرط أن يعرف الضروري من الحساب الذي يحتاج إليه في الفرائض، وهو سهل يسير والحمد لله. Na mwenye kuzingatia na akachunguza vizuri atadiriki moja kwa moja uwazi wa hali ambazo Allah kazibainisha katika kitabu chake, pale ambapo lau mwanafunzi angezifahamu hizi hali na akazihifadhi na akazijalia kuwa ni msingi ambao atautumia kwa kujikumbusha, Na kutoa faida, basi ingekuwa ni vyepesi kwake kutatua masala ya faraid, lakini kwa sharti awe anajua yale ambayo ni ya lazima katika hisabu ambazo zinahitajika kwenye faraid, na hizo hesabu bila shaka ni nyepesi mno, walhamdulillah. Anasema mtunzi wa kitabu, wa mimma dafa'ani litasnifi hadha alkitab, na kitu ambacho kilinifanya kutunga kitabu hiki, ma fataha Allahu alayya bihi fi ilmi alhisab lihilli masaili alfaraid bitariqatin mubtakira wa haditha tatamayazu bilati, ni yale ambayo Allah kanifunulia kwa kuelewa elimu ya hesabu katika kutatua masala ya mirathi kwa njia ya ubunifu na ya kisasa ambayo imejipambanua na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, sahlatun, njia nyepesi kwanza. Jambo la pili, mukhtasaratun, ni njia fupi, haiombi mambo mengi. Jambo la tatu, mundabitatun, hii njia imedhibitiwa, yani iko madhbut, inaeleweka, ina mfumo umoja. Jambo la nne, tasluhu lihali jamii almasail, hii njia ni sawa au ni nzuri kwa kutatua masala yote ambayo unayajua. Jambo la tano, mabaniyatun ala alhisabi alhadith, imejengeka kwa hesabu za kisasa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mtunzi wa kitabu anasema kwamba limemfanya atunge kitabu hiki. Jambo la pili, ja'altu usulan lilmawarithi yantaliqu minha talibu alilmi fi fahmi ma yubna alayhi min ahkamin wa ma yandariju tahtaha min masaila liyutqina alilma wa yadbuta alhal. Anasema nikajalia misingi ya mirathi ambayo mwanafunzi anaanzia kwayo kwenye kufahamu yale ambayo yamejengeka kwenye hiyo misingi katika hukumu na yale ambayo yako chini yake katika masail, ili mwanafunzi apendezeshe kuelewa kwa hii elimu na vile vile adhibiti kutatua masala ya faraid. Jambo la tatu anasema rasamtu jadwalan lilwarathati yatamayazu bilati, nimechapa jadwal au tableau ya warithi ambayo ina sifa zifuatazo. Jambo la kwanza, ghayata fi alwuduh wassuhula, kwanza ina uwazi na wepesi uliokuwa wa juu. Ithnan, ya'tamid ala tasalsul alaqli walmantiqi, imetegemea mlolongo wa kiakili, kufatana kwa kiakili. Tatu, musta'ib li jamii alwaratha, imekusanya warithi wote. Nne, yattadihu min khilalihi, haya mambo ambayo yanafata yanakuwa wazi kupitia kwenye hiyo jadwal. Jambo la kwanza, man yarith bil fard, yule ambaye anayerithi kwa fungo. Jambo la pili, man yarith bitasib, yule ambaye anarithi bila fungo, yani anarithi bila fungo. Jambo la tatu, man yarith bi ahadihima, yule ambaye anarithi kwa kimoja katika hivyo. Hapa itakuwa imeeleweka. Jambo la nne, tabaqat alwaratha, matabaka ya warithi. Jambo la tano, al-aqrab wal ab'ad, utaelewa ndanimo kupitia hii nani yule ambaye yuko karibu katika wandugu wa maiti na yule ambaye yuko mbali katika wandugu wa maiti. Na jambo la sita, al-usul, utaelewa wazazi. Al-usul kwenye elimu ya mirathi wanakusudia wazazi wale ambao walikuzaa, yani mama na baba na wazazi wao. Utaelewa nani katika hao wanarithi. Na vile vile alfuru na kizazi, yani wale ambao uliwazaa au aliwazaa maiti katika watoto na wajukuu. Na vile vile alhawashi. Alhawashi maana yake ndugu wa maiti ambao sio baba au sio wazazi wala watoto. Na jambo la mwisho kabisa, bayanu ad-daraja wal-quwa, kubainisha au kubainika kwa daraja ya mrithi na nguvu yake. Yani warithi wana daraja na vile vile wana nguvu sawa na ukaribu wao na maiti. Kwa hiyo warithi daraja sio hawako daraja moja na vile vile hawana nguvu moja, ili utapata kubainikiwa nalo kwenye jadwali yetu. Na jambo la mwisho kabisa, tartibu jihati al-asaba, kupangilia njia za maasaba, wale ambao wanarithi bila kiwango, wanarithi bila fungo katika warithi wa maiti. Kwanza albunuwa, utoto; alubuwa, ubaba; alukhuwa, ukaka; alumuma, ubaba mdogo; walwala, na wala, yani kumwacha mtumwa huru. Jambo la nne anasema akthartu min almasaili wattamarini alfiqhiyya litataqawwa almalakatu alfiqhiyatu alfardhiyatu inda talib alilm, na nimekithirisha au nimeleta kwa wingi masala na mazoezi ya kifiki ili ile talent ya kifiki ya mtu ya kifaradhi iweze kuwa na nguvu kwa mwanafunzi. Jambo la tano, qaddimtu muqaddimatan fi ilmi alhisab wa masail alriyadiyat, nimekadimisha utangulizi katika elimu ya hisabu na baadhi ya masala ya kihesabu. Liidraki, kwa mimi kudiriki, anna sababa ikhfaqi kathirin min at-tullab fi al-mawarith bisababi dha'fihim fi al-hisab, kwa sababu nimediriki kwamba wanafunzi wengi huwa wanashindwa au nimediriki kwamba kushindwa kwa wanafunzi wengi katika elimu ya mirathi ni kwa sababu ya udhaifu wao katika elimu ya hesabu ambayo ni mathematics, calcul. Wasalu llaha an yaj'alahu ilman nafi'an wa amalan salihan sawaban khalisan liwajhihi alkarim wa an yanfa bihi alislam walmuslimin innahu jawadun karimun. Na namuomba Allah aijalie kuwa ni elimu yenye manufaa na matendo mema ambayo yako sawa, khalisan, ambayo yana ikhlas kwa ajili ya Allah, na anufaishe kwayo Uislamu na Waislamu. Hakika yeye ni mkarimu mwenye kujitolea. Aliandika hilo almuallif, tarehe ya kuandika ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 1438. Huu ndio mukaddima. Insha Allah tutaendelea kwenye durus za hichi kitabu kizuri ambacho ni chepesi. Insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe elimu ya manufaa na atupe ikhlas na atujalie kuifahamu hii elimu ambayo ni elimu tukufu na ni elimu ambayo ni ya muhimu sana kwa maisha ya Waislamu. Wa naktafi bihadha alqadar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.